Majiji ambayo pia yanakuwa na uhusiano wa huduma za maji ukoje katika jiji hilo. Kakuru Msimu yuko pale Mbeya akizungumza na meneja ufundi wa mamlaka ya maji katika jiji la Mbeya. Baada ya huko tutarejea hapa kumalizia mazungumzo yetu hapa na hawa wataalamu wa ubunifu wa taka. Kakuru Msimu, habari asubuhi.
Habari ya asubuhi salama Faraja, habari ya hapo studio?
Hapa ni kwema kabisa. Haya, tuambie, tuko katika wiki ya maji na Mbeya mmejipanga vipi huko?
Naam, asante sana Faraja Sendegea. Kweli kama ulivyozungumza tu katika wiki la maadhimisho ya maji, na hapa jijini Mbeya kama ulivyotahadharisha hapo mwanzo kwamba kweli Mbeya ni miongoni mwa majiji ambayo yana uhitaji mkubwa wa maji kutokana na ongezeko la watu waliopo hivi sasa. Lakini hapa niliposimama nipo moja ya chanzo cha maji Nzovwe, kati ya vyanzo 15 vilivyopo ambavyo vinasaidia kutoa huduma hii ya maji safi na salama hapa jijini Mbeya. Lakini siko peke yangu katika swala hili. Niko na meneja ufundi wa mamlaka hii ya maji Bwana Mengo Ndele. Yeye anaweza kutuelezea zaidi hivi vyanzo 15 vya maji vinatosheleza mahitaji ya watu waliopo ama vitoshelezi. Hebu tumsikie mwenyewe anasemaje. Meneja, habari ya asubuhi.
Za asubuhi njema.
Ndio, unazungumza na Azam Live asubuhi hii. Pengine tunataka kufahamu wiki hii ya maji ni kwa namna gani mmejipanga katika swala zima la kuboresha maji hapa jijini.
Nashukuru mtangazaji. Katika jiji letu la Mbeya tumejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba wananchi wa Mbeya pamoja na mji mdogo wa Mbalizi wanapata huduma ya maji. Katika jiji letu la Mbeya mahitaji ya maji ni lita milioni 60 kwa siku, lakini mpaka sasa hivi vyanzo vyetu 15 ambavyo tunavyo vina uwezo wa kutoa lita milioni 48 kwa siku. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwa haraka haraka ni kwamba tuna upungufu wa kiasi cha maji lita milioni 12 kwa siku. Hivyo basi ili tuweze kukabiliana na tatizo hili tuna mipango mbalimbali. Tunayo mipango ya muda mfupi, mipango ya muda wa kati na mipango ya muda mrefu. Mpango wa muda mfupi ni kuhakikisha kwamba tunaongeza kiasi cha maji ambacho kiweze kupatikana kwenye jiji la Mbeya kwa kuongeza vyanzo viwili vya maji, ambayo mpaka sasa hivi tunataka kuongeza chanzo cha maji cha Mto Irunga ambacho kina uwezo wa kutoa maji mita za ujazo 5,000 ambayo ni sawa na lita milioni 5 kwa siku. Lakini pia tuna chanzo cha maji cha Shewa ambacho pia tuna mpango wa kuongeza kwenye upatikanaji wa huduma ya maji katika jiji la Mbeya ambacho nacho pia kina uwezo wa kutoa mita za ujazo 2,000 kwa siku ambayo sawa na lita milioni 2. Kazi hizi katika vyanzo hivi viwili tumeshazianza, zipo kwenye hatua mbalimbali. Kwa mfano katika chanzo cha maji cha Shewa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umeshakamilika kwa 100% na sasa hivi na gharama ya mradi huu ni shilingi milioni 819, na mpaka sasa hivi tunaendelea na kumobilize resources kwa maana ya fedha ili tuweze kuanza ujenzi wa mradi huu. Lakini katika mradi wa maji wa Mto Irunga pia tumeshaanza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na bado hatujamaliza mpaka 100%. Tunategemea kwamba kufikia tarehe 30 mwezi wa 3 2019 tutakuwa tumeshamaliza na tumeshapata gharama ya majenzi. Ndio hapo tutakapoanza sasa utekelezaji wake. Lakini pia kama nilivyosema, tuna mipango ya muda wa kati. Mipango ya muda wa kati, tuna mipango ya kuhakikisha kwamba maji yanafika maeneo mbalimbali. Katika jiji la Mbeya kama nilivyosema, mahitaji ya maji kwenye jiji la Mbeya ni lita milioni 60 kwa siku, lakini tuna maji milioni 48 kwa siku. Maji haya basi, haya ya milioni 48 lazima yawafikie watu wote ambao wapo kwenye jiji la Mbeya wakati tunasubiri mipango ya kuongeza kiasi cha maji. Katika mipango ya muda wakati tuna mpango wa kupeleka maji katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapeleka maji eneo la Milimani, Itezi, Isyesye na Iganzo. Mtangazaji, katika maeneo haya kuna shida kubwa sana ya maji. Kwa hiyo tuna mpango ya kupeleka maeneo hayo maji na tutaanza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwenye miradi hii kwenye mwaka wa fedha ujao 19/20.
Hiyo umezungumzia mipango ya kati, lakini na mipango pia ya muda mrefu, hili linalo likoje?
Ya mtangazaji, pia tunayo mipango ya muda mrefu. Mipango ya muda mrefu, tuna mpango wa kutoa maji mto Kiwila ambao mto huu upo wilaya ya Rungwe kwa ajili ya kuleta kwenye jiji la Mbeya pamoja na Mbalizi na vitongoji vyake. Na mto ule una uwezo wa kutoa maji mita za ujazo milioni 75 kwa siku. Na mahitaji yetu kama nilivyosema ni milioni 60 kwa siku. Kwa hiyo tukifanikiwa kujenga mradi ule, ina maana tutakuwa na uwezo wa kusevu huduma ya maji kwa jiji la Mbeya, Mbalizi na vitongoji vyake kwa 100%, lakini pia tutakuwa tunabakiwa na maji lita milioni 15. Na katika mradi huu wa usanifu pamoja na upembuzi yakinifu umeshakamilika kwa 100% na gharama ya mradi mpaka sasa hivi ni shilingi milioni 75.
Milioni.
Bilioni 75. Na siku mbili zilizopita Mheshimiwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa alitembelea chanzo kile na alituagiza mambo yafuatayo. Alituagiza kwamba katika mradi ule kwa sababu ni mradi mkubwa ambao utekelezaji wake hauwezi kutekelezwa kwa siku moja, alituagiza kwamba tuugawe ule mradi katika kwa awamu, tukianzia kwenye intake mpaka kwenye sehemu ya treatment plant pamoja na njia za bomba kutoka kwenye treatment plant mpaka mjini. Kwa hiyo ametuagiza kwamba tugawe ule mradi kwa awamu na tuanze kuutekeleza haraka iwezekanavyo. Na sisi tumeshaanza kuugawa mradi ule mpaka sasa hivi. Kwenye mwaka wa fedha ujao tuna mpango wa kuanza kujenga intake, alafu tutalaza bomba kutoka kwenye intake mpaka kwenye eneo ambalo tutajenga treatment plant. Baada ya hapo kwenye mwaka wa fedha ujao tutaangalia kiasi cha fedha ambacho tunaweza tukakipata kuendelea kulaza bomba sasa kutoka hapo mpaka jijini Mbeya. Alafu baadaye tutarudi tena kuangalia namna ya kuanza kujenga treatment plant. Lakini Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, waziri wa maji, ameahidi kwamba kama tutakuwa tumeshafika mpaka kwenye treatment plant, serikali inaweza itatusaidia kujenga treatment plant ili sisi sasa tuendelee na ulazaji wa bomba kutoka kwenye treatment plant mpaka hapa jijini Mbeya.
Lakini kabla ya ujio wa waziri tulijua kwamba mlikuwa mna malengo yenu katika ule mradi, na moja ya mambo ambayo mlikuwa mmeyaweka mbele ni kupata pesa shilingi milioni 75 ili mradi ule uendelee kukamilika. Lakini ujio wa waziri ukabatilisha yale maamuzi na akapendekeza kwamba kuwa na sehemu tatu ya utekelezaji. Haya ni mmoja ya maazimio ambayo aliyapendekeza. Nyinyi kwenu mliyapokeaje?
Sisi kama mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya tumeyapokea positively kwa sababu ni mawazo mazuri ambayo yana mipango mizuri. Kwa sababu mradi mkubwa kama ule, mtangazaji, mradi ule ni shilingi bilioni 75, sio milioni 75 kama ulivyosema, ni bilioni 75. Bilioni 75 huwezi kuzipata kwa siku moja. Kama unagawa ule mradi kwa phase, ina maana unaweza ukaujenga ule mradi bila hata kutegemea hisani ya aina yoyote. Kwa hiyo sisi tumeupokea kwa 100% na ndio maana tumesema kwamba kwenye bajeti ijayo ya 19-20 tunaanza kujenga intake. Tukishajenga intake tunaanza bomba toka kwenye intake mpaka kwenye eneo la treatment plant, na hapo tunaanza sasa kujenga treatment plant. Lakini pamoja na hayo, katika mwaka wa fedha ujao tuna maeneo yote yale ambayo yanapitiwa na mradi tunaanza kulipa fidia zote za maeneo ambayo yatapitiwa na miundombinu.
Mbali na hilo pia tunashuhudia kwamba hivi karibuni kumekuwa na mabadiliko ya kisheria. Nyinyi kama mamlaka mmepewa mamlaka ya kusimamia mamlaka nyingine kwenye miji, nasimamia miradi mbalimbali ya utekelezaji wa maji. Hili nalo limefikia hatua gani mpaka sasa hivi?
Kama ulivyosema kwamba sheria ndio iko kwenye process. Sisi kama mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya tuko tayari, tumeshajipanga vizuri kuhudumia sehemu zote, kwa sababu ndugu mtangazaji, tunahudumia wote ni Watanzania, na sisi ambacho tumefurahi zaidi ni kwamba sasa tutatumia resources ambazo tunazo kuhudumia karibu mkoa wote wa Mbeya badala ya kuhudumia jiji la Mbeya peke yake. Kwa mfano maeneo mengine ambayo ni critical, kwa mfano ukienda kwenye maeneo kama ya Chunya, Kasumulu, Lujewa na Tukuyu yana matatizo makubwa sana ya maji. Kwa Mbeya hapa tatizo la maji sio kubwa kihivyo. Tatizo la maji mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kuhudumia kwa asilimia 86.9. Ina maana ni mafanikio makubwa. Lakini maeneo hayo mengine wanatoa huduma kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano Chunya. Chunya wanatoa kwa asilimia 52. Can you imagine kwamba hawa wengine asilimia 48 wanapata huduma ya maji wapi? Kwa hiyo sasa sisi kama mamlaka tutakapo sheria hii itakapoturuhusu kutoa huduma ya maji kwenye maeneo yote ambayo ni pembezoni ya jiji la Mbeya kwa maana ya mawilayani, ina maana tutaongeza uwezo wa upatikanaji wa maji kwenye maeneo hayo, kwa sababu nguvu tunayo, nia tunayo na resources tunazo.
Wakati wa ziara ya waziri wa maji pia kuna swala ambalo linaeleza kama changamoto, na miongoni mwa masuala hayo ni madeni. Na madeni haya yako kwenye taasisi za serikali, jeshi, magereza, polisi. Lakini kukamilisha hayo sasa mkaja na mfumo wa limaku. Mnadhani kwamba huo limaku ni mwarobaini wa kusababisha walipe madeni yao?
Ni kweli mtangazaji, taasisi nyingi za serikali tumekuwa tukizidai fedha nyingi sana, hazilipi ankara zao kwa muda, lakini pia zingine hazilipi kabisa. Kwa hiyo basi inatufanya sisi kuwa ni vigumu kuendesha mamlaka kwa sababu tunategemea fedha za uuzaji wa maji ndio tuendeshe mamlaka. Kwa mfano, fedha za ununuzi wa madawa. Kama unavyoona maji haya ambayo unayaona kwenye chanzo hiki, hatuwezi kupeleka kwa wananchi mpaka tuyatibu kwa 100% ili yasiwe na madhara ya aina yoyote. Lakini pia maji haya unavyoyaona hapa, tuko chini kuliko sehemu nyingi za jiji la Mbeya. Ili tuyatoe hapa lazima tuyarifti kutoka kwa kutumia umeme. Huo mtambo unaouona hapo ni mtambo wa kusukuma maji kutoka hapa kupeleka milimani ili maji yaweze kwenda by gravity kwa utumiaji. Hivyo basi hizi taasisi zinatukwamisha kwa kiwango kikubwa sana. Mpaka sasa hivi taasisi za serikali tunazidai shilingi zaidi ya bilioni 2.76 ambazo taasisi hizi ni jeshi la wananchi, jeshi la magereza, jeshi la polisi, shule za sekondari na shule za msingi. Taasisi hizi zinatukwamisha kuendesha kwa sababu fedha nyingi zinazo zenyewe, lakini sisi tunahitaji kuendesha. Ni nini ambacho tumekifanya sasa ili tuweze kukabiliana na tatizo hili? Kwanza, hizi taasisi zote tumeamuru kuzifungia mita za prepaid. Prepaid ni lipa kadri unavyotumia, na taasisi nyingi zimekubaliana na kufungiwa hizi limaku. Tumeshaanza kufunga mpaka sasa hivi tumefunga limaku 487 kwenye taasisi za serikali, ijapokuwa kuna taasisi ambazo bado hazikubaliani na kufungiwa hizi limaku. Kwa mfano, jeshi la wananchi bado hawakubaliani na kufungiwa dila za limaku, lakini pia jeshi la magereza kwenye maeneo ya ofisi. Sasa basi, ni namna gani ambavyo haya madeni ambayo tunawadai tutaweza tukiwafungia limaku kuyakusanya? Tumetenga kwamba kila watakapokuwa wananunua huduma ya maji kwa kutumia rimaku, kwa sababu hii ni lipa kadi unavyotumia, lakini unalipa kabla hujatumia. Tumetenga kwamba 20% ya fedha yoyote atakayokuwa analipa itakuwa inalipa deni. Kwa hiyo akilipa shilingi milioni 1, 20% ya milioni 1 tunakata inarudi kwenye deni ambalo anadaiwa. Kwa hiyo siku ya siku ina maana itafika mahala ambapo sasa atakuwa amemaliza deni yeye bila hata kujijua, kwa sababu ipo kwenye bili ambayo tayari tumeshaiseti tukishamfungia limaku. Kwa hiyo ni waombe taasisi zote za serikali ambazo tumekubaliana kwamba tufunge limaku, zikubali tufunge limaku, kwa sababu limaku ina faida kubwa sana kwao. Watatumia maji kutokana na matumizi yao, lakini pia hawataweza kuwa na bili kubwa.
Sasa umesema kwamba taasisi hizi hawakubali kufungiwa limaku. Ni kwa nini hasa, wanaeleza sababu gani hasa?
Ndugu mtangazaji, taasisi hizi nafikiri Bado hazijaelewa faida na hasara ya kufungiwa limaku. Sasa sisi kama mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira tunaendelea kuwaelimisha ili waweze kuelewa nini faida ya kufungiwa dira za limaku ambazo unalipa kadri unavyotumia na unalipa kabla hujatumia.
Mbali na hayo sasa tunamalizia swala hili za ziara ya waziri wa maji. Kuna maagizo mliopewa, mmejipangaje katika kuyatekeleza mhakikisha kwamba Mbeya inapata maji na Mbeya sio tena mkoa jiji ambalo halina maji?
Ndugu mtangazaji, tuna maagizo mbalimbali ambayo tumepewa na Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mbarawa, waziri wa maji. Tumepewa maagizo kama matatu makubwa. Agizo la kwanza, katika jiji la Mbeya tumepewa kwamba kuna kata ambazo zina shida ya maji, hawapati maji kwa 100%. Kuna kata ya Itende, kuna kata ya Iwambi, kuna kata ya Uyole na kata ya Ilomba. Mheshimiwa Waziri ametuagiza kwamba tuhakikishe kwamba maeneo haya yanapata maji kwa 100% ili wananchi wa jiji la Mbeya waweze kupata huduma hii. Sisi kama mamlaka tumejipanga na tumeanza utekelezaji huo. Tumeanza utekelezaji huo mara tu alipokuwa ameshatupa maagizo. Kwa mfano, katika kata ya Iwambi mpaka sasa hivi tumeanza kulaza bomba kwenye eneo linaitwa Mayombo. Mayombo ni eneo ambalo kuna maeneo ya aina mbili. Kuna watu ambao wanakaa kwenye mlima, lakini kuna watu ambao wanakaa chini. Watu wa mlimani hawapati maji. Mpaka sasa hivi tumeshaanza kulaza bomba na bomba zimeshafika na wameshaanza kupata huduma ya maji. Eneo kama la Uyole, kuna eneo la Uyole, eneo la Utukuyu, Nsalaga, Kibonde Nyasi na maeneo haya pia tumeshaanza utekelezaji wake. Sasa hivi ninavyosema hivi, watu wako Utukuyu wanaendelea kulaza bomba kuhakikisha kwamba eneo lile linapata huduma ya maji. Lakini katika wiki ijayo tunakwenda kwenye eneo la Itende pamoja na eneo la Ilomba kuhakikisha kwamba yale maeneo yote ambayo hayajafikiwa na huduma ya maji tunalaza bomba, watu wanapata maji. Kwa hiyo sisi mtangazaji, tumejipanga kwa 100% kwa sababu nguvu tunayo, nia tunayo na resources tunazo.
Je, tuko katika maadhimisho ya wiki ya maji. Mna kivutio gani ambacho mnawapa wadau wenu kuhakikisha kwamba pengine labda mnapunguza gharama za kuunganishiwa maji ama mnatoa gharama kwa madeni, mnapunguza kidogo? Vivutio gani mnavitoa katika wiki hii ya maadhimisho ya maji?
Mtangazaji, katika hili wiki la maji chini ya kauli mbiu kwamba hakuna atakayeachwa kwenye kasi ya uongezaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa watu wote kwenye dunia ambayo inakabiliana na ukame na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sisi kama mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira tuna shughuli mbalimbali ambazo tunaendelea kuzifanya. Shughuli ya kwanza ni kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya maji vinatoa maji kwa 100% kama ambavyo tumevisanifu. Kwa mfano, tuna vyanzo vyetu vya maji kwenye jiji la Mbeya kwenye usanifu tumevisanifu kwamba vina uwezo wa kutoa maji mita za ujazo 51,446 kwa siku, lakini mpaka sasa hivi vinatoa mita za ujazo 48 mita za ujazo kwa siku. Ni nini? Ni maana yake ni kwamba maji yamepungua kwenye vyanzo. Kwa hiyo tuna jukumu zima ambalo tunaendelea nalo kwa kupanda miti kwenye maeneo ambayo ya vyanzo vya maji pamoja na kuwaelimisha wananchi kutunza vyanzo vya maji. Lakini pia tuna kazi nyingine ambayo tunaifanya. Sasa hivi wateja wetu wengi hawajui huu mfumo wa kulipa bili zao kwa kutumia mfumo wa serikali. Mfumo wa serikali unatumia control number. Zamani tulikuwa tunatumia account number. Kwa hiyo katika wiki hii la maji tuna mpango mzima wa kutoa elimu kwa watumiaji wa maji kwa jiji la Mbeya kuhakikisha kwamba tumia control number ili waweze kukulipa kwa kutumia M-Pesa, Tigo Pesa na mitandao yote ambayo inakubalika pamoja na benki ya NMB wakala.
Kuna gharama yoyote katika kubadilisha mfumo huu?
Hakuna gharama yoyote kwa mtumiaji ambayo ipo kwenye gharama hizi. Yeye ni bure. Kwa hiyo yeye tu ni namna ya kuelewa anatakiwa afanye nini, na ndio maana sasa tumeona kwa sababu wateja wetu wanapata shida. Kwa hiyo sasa tunakwenda kutoa elimu.
Namna ya kutumia mfumo huu. Lakini pia tumeandaa mikutano mbalimbali ya wadau mbalimbali watumiaji wa maji kupita kwenye vyanzo vyetu ili waweze kuelewa kazi ambazo tunazifanya kwenye vyanzo vyetu. Tumeandaa, tutapita na watu wa EWURA RCC pamoja na viongozi mbalimbali wakiwa watendaji wa kata na wenye viti wa mitaa ili waone namna ambavyo maji tunayahudumia mpaka yanafika kwa mwananchi. Kwa mfano, mtangazaji, unajua mtu wa kawaida anaweza kafikiri kwamba akikaa pale Mwanjelwa maji yakifika yanatoka kwenye mto yanakwenda kwake moja kwa moja, ambayo sio sahihi. Kwa mfano hapa tupo kwenye chanzo cha maji cha Nzovwe. Chanzo hiki kama unavyoona kule ndio chanzo cha maji ambacho maji yanatoka. Maji yale yakishatoka yanakuja yanaingia kwenye tenki hili hapa ambalo unaliona. Tenki hili yakishaingia, kabla ya kwenda kokote kule, tunafanya matibabu ya maji. Nini? Kwa nini tunafanya matibabu ya maji? Maji haya yakitoka kule yanakuwa na bakteria mbalimbali ambayo ni sumu kwa watumiaji. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaziua hizi sumu zote ili yanapofika kwa mtumiaji atumie maji ambayo yako safi na salama. Kwa hiyo kama unavyoona lile tenki pale, lile tenki ni kwa ajili ya dawa ya kutibu maji, na hii dawa inaitwa calcium hypochlorite. Hii ni dawa ambayo ni disinfectant, iko purposely kwa ajili ya kuua wadudu wote mpaka maji yasiweze kuleta madhara kwa mtumiaji. Kwa hiyo tukishatibu hapo sasa, kabla ya kupeleka kwa mtumiaji tunayapima, na haya maji yanatakiwa yawe na hii dawa kiasi cha 0.1 mpaka 0.5 miligram per lita mpaka namfikia mtumiaji. Kwa hiyo tukishayapima yako kwenye kiwango ambacho yanaweza kumfikia mtumiaji wa mwisho kwenye lenji hiyo, ndio tunayaruhusu yaende kwa mtumiaji. Tunayaruhusu vipi yaende kwa mtumiaji? Tuna mtambo ule wa kusukuma maji pale, tunayasukuma hapa maji yanaenda mpaka kwenye pump station ya Kadege. Yakisha fika pump station ya Kadege yanaenda VETA, ndio yanaenda kwa mtumiaji. Kwa hiyo gharama zote hizi za kutumia umeme, kutumia madawa, ndio ambazo sasa tunataka tuwaelimishe wadau ambao tutapita nao kwenye mitambo yetu ili waweze kujua kwamba kumbe maji hayafiki kirahisi namna hiyo, yanafika kwa kutumia gharama kubwa.
Okay. Asante sana Mengo Mandere. Faraja, bila shaka umemsikia meneja ufundi wa mamlaka hii ya maji safi hapa jijini Mbeya, Mbeya USA, Mengo Ndere. Amezungumza kwa kirefu sana kuhusiana na mikakati iliyopo kuhakikisha kwamba Mbeya si sehemu ambayo inakosa maji. Lakini tuko ndani ya wiki hii ya maadhimisho ya wiki ya maji. Tuendelee kusubiria nini tutakachokiona, na kipimo chake ni baada ya kutekeleza hayo yote waliokuwa wameyapanga. Niwatakie asubuhi njema hapo studio, kazi njema.
Asante sana Kakuru Msimu kwa maelezo ya meneja ufundi. Tunatosha kuamini kwamba upungufu wa lita milioni 12, tatizo hilo litapata ufumbuzi bila shaka kutokana na mkakati alioueleza. Nikushukuru sana Kakuru Msimu kutoka Mbeya. Ilikuwa ni wiki ya maji na mkakati wa jiji la Mbeya kuhakikisha kwamba anatatua changamoto ya maji katika jiji hilo.
Shukrani sana, asante ndugu yangu.
Asante sana.